Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona video ambayo Rushaynah kaweza kuiposti, ambayo bwana kwenye hii video Rushaynah kaweza kuposti paka ambayo hii paka anasema macho yake yamefanana kweli na macho ya ex wake. Kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli na watu wengi kumuona kama Rushaynah amefanya kitu sicho, kakosea sana. Kwa nini afananishe hiyo paka na macho ya ex wake, ambapo watu wengi wanasema ni Haji Manara. Sasa Juma Lokole bwana amekuja na kupost hiyo video, bwana nadhani tuiangalie hapo.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night.
Alafu nakuja na kusema mtoto ana dhambi huyu, akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akaja akasema ukiachwa achika njaa zitatua. Ukiachwa achika njaa zitatua. Kwa sababu kwamba kwisha habari yake aje tuimbe tu mapambio. Kwa sababu kwamba kabisa hajaachika huyu. Kwa sababu kwamba kwani ex wake ushamjua? Huyu akaja akasema kwamba asiongee jamani, ana ex wengi sio yeye huyo. Yakaja akasema kwamba jamani, kwani kamtaja mtu alafu ana maex kibao, ila watu wamesha muaza Manara. Kwa sababu kwamba nimecheka kama mjinga. Yakaja sasa mtoto anakumbuka maraha, ana data kudadadade kichezea buga wewe. Ile ni habari nyingine. Hala. Yakaja akasema pia kwamba ex yupi tena jamani, mwenye vidonda mdomoni au? Kwa sasa kwamba haujajiumba wewe, umeumbwa, kwamba hajajiumba, ameumbwa kama wewe. Kwa sasa kwamba inshallah Mungu akujalie, Allah akujalie upate kizazi zaidi ya mwenye vidonda mdomoni. Amen. Yakasema kwamba dalili za kutomove on ndo hizo. Yakaja akasema kabisa. Kwa sasa kwamba Manara akiongea anaonekana jao, kumbe wanamchokozaga wenyewe. Kwa sasa kwamba ana maex wengi jamani, hapo hajataja mtu. Huyu akaja akasema kwamba ana dhambi sana, hayo macho kipindi anararwa alikuwa hayaoni. Huyu akaja akasema sawa, lakini huyu paka ndo kakufanya tujue, tukujue wewe. Na pia hayo ndo kwamba huyo ndo ulikuwa unalala naye. Wanawake tuweni na maneno mazuri. Kwa sasa kwamba anasema kwamba mlaanifu mkubwa huyu, hana adabu sana. Laana kum. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu atamuumbua na kumzaririsha na yeye hadharani. Mbwa mkubwa huyo, kanikela haswa. Nilivyokuwa sikuwahi kumpenda kerubu huyo. Yakaja akasema kwamba kila binadamu hajakamilika, lakini akumbuke bila Manara tusingemjua. Yakaja akasema kwamba inaelekea Haji Manara alimpiga kwenye over kwa juu, alimpiga kwenye over kwa juu pembeni kidogo, huwezi kumove on au ukipigwa pale kwenye over kwa juu pembeni kidogo ndo wapi hapo? Huyu akaja akasema kwamba na yeye ndo alimwacha mwenzake, kwamba na yeye ndo alimwacha mwenzake na atulize mshono. Yakaja akasema kwamba anasema tuko hapa utazaa dada, Mungu ni mkali dada, malipo ni hapa hapa duniani. Yakaja akasema Mungu ni mkali. Yakaja akasema kwamba toka nimeze Panado za Kenya na washwa kuandamana vibaya mno. Yakaja akasema pia kwamba ngoja tusubiri majibu kutoka kwa Allah, maana kila anayekufuru Mungu humzaririsha, kwamba Mungu humzaririsha. Huyo ex hajajiumba mwenyewe. Tuwe na mipaka kwenye kuzungumza, ulimi ni kiungo kidogo sana.
lakini huleta madhara makubwa sana, hivyo tujichunge ndimi zetu. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie ndo mnapata dhambi kumuhusisha kwamba kumuhusisha na mtu mnayemjua ninyi. Huyu akaja akasema kwamba katajwa mtu hapa au wewe ndo kuna mtu ambaye umemuhusisha? Maana mimi nimesema huyo ex kwamba maana mimi nimesema huyo ex hajajiumba. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema we naye hebu kunywa maji upoze maumivu. Maisha hayahitaji userious kiasi hicho. Halafu tambua Mola wetu hana makasiriko na waja wake. Huyu akaja akasema Juma, mkumbushe shoga yako kama hajafa jombika asijisahau sana, akajiona kayamaliza. Huyu akaja akasema pia kwamba umeona kwanza Juma Lokole anapaswa hakupaswa kucheka kuchekea ujinga huo kwa sababu Juma Lokole amecheka kinyama. Huyu akaja akasema pia kwamba anahumia anahumia na Haji anavompa raha Zailisa, lakini hapo alikuwa amesha anaumia Haji anavompa raha Zailisa. Anasema kwamba anapuyanga kwamba yeye anapuyanga kutwa kucha. Huyu akaja akasema sio kosa lake, ana hisia, ana upwiru huyu, kwa sababu kwamba kuachwa kubaya sana, kwa sababu kwamba kuachwa achika au ndio kibaya ukiwa nacho. Wakiachwa na Haji Manara wanateseka hao, tulia, raha za Zailisa zikuingie. Kwa sababu kwamba ex wake naye alikuwa paka ama ndo kamisi. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba du, sijapenda ise, kwa sababu kwamba hajazaa bado, kwa sababu kwamba kwani mnawajua ma ex zake wote, mbona mapovu? Kwani watu hawawezi kufanana macho na paka? Huyu akaja akasema pia kwamba anamtaka Haji Manara bado anampenda kweli kweli, anatamani Zai atoke ili aingie yeye, she is ready to go. Huyu akaja akasema pia kwamba haja move on huyo, anateseka kuona mwenzie anapendeza, sema hata yeye pia ana sura ndefu kama mbuzi.